Yes bana, natumaini kumbukumbu zako zitakuwa ziko vizuri na utakuwa unamkumbuka huyu mwanadada ambaye anafahamika kama Catherine, lakini akiwa anashirikiana na Waziri Mwakyembe. So natumaini hawa watu wawili si wageni kwako, kwani kuna kipindi fulani issue ya mapenzi ya jinsia moja na usagaji aliweza kutrendi sana, na hii issue hawa wawili ndo waliweza kuiweka public na kuifanya kwenda viral, kwani waliweza kufichua vitu ambavyo ni ngumu sana watu kuvijua. So bana, unakumbuka ile sakata la yule mzungu ambaye anaishi Masaki maeneo fulani hivi ya Kurabata, lakini alikuwa akitumika kuongeza ama alikuwa akichochea ongezeko la watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja. So raundi hii bana, wameweza kuja kivingine baada ya kugundua kwamba Biblia imeshaweza kubadilishwa na kuna matoleo mengi sana Biblia ambayo yametolewa na yameweza kuondolewa maneno ya kufundisha juu ya masuala ya kidini, na sasa bwana, Biblia hiyo wameiweka mambo ya kushawishi mapenzi ya jinsia moja, yani ushoga na usagaji. So bana, Waziri Mwakyembe aliweza kuzungumza mengi sana na kuweza kuongea vitu ambavyo by the way ni vizito, lakini pia Catherine naye aliweza kuchangia vitu vingi sana. So bana, juu ya suala hilo la Biblia kuweza kubadilishwa, kwani Waziri Mwakyembe alisema kuna version nyingi sana za Biblia ambazo zimeingia, lakini cha ajabu alisema kwamba hakuna chombo cha kuzuia, na jambo kubwa zaidi ni kwamba watu wanatumia tu Biblia bila kujua kwamba imeandikwa ama imeandaliwa na nani. So bana, Waziri Mwakyembe alisema kwamba kuna kampuni ambayo inamilikiwa na mtu anayejihusisha na mapenzi ya jinsia moja na ndiye amekuwa mtu maarufu sana katika kutengeneza Biblia. So bana, huyo jamaa ameweza kubadilisha baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana katika Biblia na akaamua kuweka vitu ambavyo vinashawishi mapenzi ya jinsia moja. So bana, kuna maandiko ama mistari ambayo imebadilishwa. Moja kati ya mistari hiyo iliyotajwa ni Mathayo mstari wa 17 mpaka 21, Mathayo mstari wa 18 mpaka 21, Mathayo mstari wa 20 mpaka 16, Mathayo mstari wa 23 mpaka wa 14, lakini pia Marko 6 mpaka mstari wa 11. So bana, aliweza kuzungumza vitu vingi sana juu ya Biblia na aliomba watu wawe makini sana na Biblia, kwani sasa hivi kuna aina za Biblia ambazo zimeingia ambazo zinashawishi mapenzi ya jinsia moja, na huyo ambaye anachapisha hizi Biblia ni mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, lakini pia ndiye aliandika Biblia ya shetani. Yani huyo jamaa ambaye anatengeneza hizo Bible pia ndio aliandika Biblia ya shetani. So bana, drop comment na utuambie ni vipi. Hebu ifuatilie hiyo mistari tulokuambia hapo, utaelewa nini watu wanachomaanisha. Bye bye.